Augustino wa Hippo, askofu na mwalimu wa dini, alizaliwa mwaka 354 na akafa mwaka 430. Nafikiri wengi tulikuweko tayari hai kiroho, lakini sio kama mimi. Agostino alizaliwa Tagaste huko Afrika ya Kaskazini, sasa ni Algeria, Novemba 13 mwaka 354. Baadaye Agostino alikuwa mpagani, lakini mama yake Monica, yeye ambaye alizaliwa Mei 4, alimlea mwanawe Kikristo. Lakini maisha yake ya ujanani yalikuwa mabaya sana. Akadumu kuwa mkaninayo na mheresi. Aliwafundisha kwamba vipo vitu viwili, nuru na giza. Shetani ndiye mkuu wa giza na Mungu ni mkuu wa nuru. Akamdharau mwili wake kabisa. Alipopata miaka 16 alipelekwa Carthage ili akamalize masomo yake, na hapo aliishi vibaya sana na mwanamke mmoja, hata kumzalia mwanamke Deodatus. Agostino alikuwa mtu mwenye elimu nyingi, lakini kwa maisha yake alimhuzunisha sana mamaye. Katika mwaka AD 383 Agostino alitoroka nyumbani kwao akaenda Roma kufundisha. Mamaye akamfuata huko huko. Fahamu alianza kufundisha huko Tagaste Lagotho. Haya majina mtanisamehe kama natamka vizuri au vibaya, ndio hivyo hivyo. Asante mamangu. Baadaye Agostino aliondoka Roma akaenda Milano mwaka 384 akafundisha elimu ya usemi mpaka 386. Ni huko huko Milano alikopata kukutana na Askofu Ambrosio Disemba 7, akamsikiliza hotuba zake. Siku moja alipoketi bustanini akasikia sauti ya mtoto ikiimba, utwae ukisome. Naye akaona msahafu karibu naye, akafununua akausoma maneno haya: tuenende kwa adabu, si kwa ulafi, ulevi, hata kuwasha tamaa zake. Warumi 13 mstari wa 13 mpaka 14. Mara aliazimu kumwacha mwanamke yule, akabatizwa na Ambrosio mkesha wa Pasaka mwaka AD 387. Mwaka ule ule alirudi Afrika. Mamaye alifariki njiani huko Ostia mwaka 388 mpaka 391. Aliishi maisha ya monaki, akaamriwa kasisi mwaka 391. Miaka mitano baadaye akawekwa wakfu kuwa askofu wa Hippo. Kwa miaka 34 Agostino akawa askofu mwenye sifa kubwa kwa elimu yake. Alitumia muda mwingi kuandika vitabu ili kuandika imani ya Kikristo na kushindana na waheresi. Mpaka leo viko vitabu 113 vilivyoandikwa naye pamoja na barua 200 na mahubiri zaidi ya 500. Vitabu vyake vikubwa ni kitabu cha muungano yake na mji wa Mungu kilichoandikwa karibu na kuangamia kwa mji wa Roma. Kwa hivyo Agostino ni mwalimu mshauri wa kanisa, naye alikuwa Mwafrika mwaka 28 430. Huyo ndio historia ya Agostino. Kaanza vibaya, kamaliza vizuri. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Eneo hili linaitwa Emergency Department. Ni eneo ambalo wagonjwa mahututi wanafikizia, wanapata huduma ya awali kabla ya kupelekwa wodini. Lakini pia ni eneo ambalo wagonjwa ambao hawatahitaji kulazwa, anaonwa hapa, anafanyiwa vipimo, anapata tiba, kisha anaweza karuhusiwa kutoka hapa. Ni ndoto yetu ya muda mrefu, ni kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa muda mrefu. Ni gharama kukitengeneza, lakini tunashukuru Mungu tumefika mpaka hapa, na tunaomba leo mtu barikie eneo hili, lakini pia tutaomba mtu barikie pia eneo jingine ambalo tunalifanyia kazi na imefika asilimia 95 ukarabati wa vyoo. Kwa hiyo tutaona hapa na kisha tutawapeleka kwenye maeneo haya mengine ambayo tunayafanyia kazi. Basi mkishatubarikia hapa, sisi ndani ya wiki 2 zijazo tutakuwa tumeanza kupatumia. Sababu bado hatujaweka mafeni.
Unawapa wanadamu akili na ufahamu ili Mungu akutengenezee vitu kwa ajili ya faida ya wanadamu wako. Tunabariki jengo hili. Hatusemi wagonjwa, hatusemi daktari, hatusemi yeyote atakayeingia hapa. Mungu akutane na wewe, apokee uponyaji wako, kila kitu. Tunakataa nguvu za yule mwovu shetani mahali hapa. Tunakataa majaribu ya aina yoyote mahali hapa. Mungu, tunakuweka wewe Mungu ni mtakatifu sana, na malaika zako walio wema ndio wapokee watu wote wanaoingia humu na kukaa humu. Asitoke mtu humu akiwa dhaifu, atakayeingia akiwa dhaifu, akitoka humu awe mzima mwenye afya njema. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Lakini kabla sijawataja, ningependa nielezee tu kwa kifupi kwamba wafanyakazi watakaotajwa hapa walipatikana kutoka katika idara zao. Idara zenyewe ndio zilipendekeza, kisha orodha ile ikaletwa katika management ya hospitali. Kwa vile si rahisi kutoa zawadi kwa wafanyakazi bora 30, ikabidi management ikae na kupiga kura katika hiyo orodha iliyoletwa na kutoka na watu wanne ambao nitawataja hapa. Mfanyakazi aliyepata nafasi ya 4 katika mchakato huo ambaye tutamkabidhi zawadi fedha taslimu anaitwa Amina Ali Kibiriti. Hedwiga Tatei Mrema. Zawadi hii ambayo ni zawadi ya kwanza ya mtumishi kinara inaambatana na mambo yafuatayo. Kwanza ni zawadi ambayo inamwamshaga askofu kwenye kiti, heshima kubwa sana. Na anatoka na kufuata. Na ndio tunapoitoa kwa mbwembwe hizo. Lakini mtumishi anayepewa zawadi hii ndio anakuwa mtumishi wetu wa mwaka mzima wa Mtakatifu Augustino, ambaye tunampiga picha na picha yake tunaiweka maeneo yote ya wazi, ikiwepo ofisini kwa daktari mfawidhi. Kwa kila mgeni anayekuja ofisini kwa daktari mfawidhi huwa ananiuliza, huyu uliyemweka hapa ni nani? Wanamuelezea huyu ndio mtumishi wetu kinara wa siku ya Mtakatifu Augustino. Haya, inakwenda kwa Ana Brazio Kalu.
Rasmi kwenye maadhimisho ya sikukuu ya Mtakatifu Augustino leo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023. Mhashamu Baba Askofu, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwako kwa niaba ya taasisi zetu tatu zinazobeba jina la Mtakatifu Augustino, yaani SAMDH, Samias na Hospice Care, kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi katika sherehe zetu za mwaka huu 2023. Historia ya hospitali hii ya Mtakatifu Augustino ilianza Magira kabla haijajengwa katika eneo hili na kuzinduliwa rasmi na Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 15 Julai 1981. Bado hadi sasa hospitali ina mkataba wa uendeshaji wa ubia na serikali halmashauri ya wilaya Muheza. Hospitali ya Teule ina watumishi 205 kwa ujumla wake. Watumishi wa kanisa ni 153, watumishi wa halmashauri ni 24, watumishi 28 ni wa mkataba ambao hulipwa posho na mapato ya ndani, own sources. Mhashamu Baba Askofu, mafanikio yaliyopo kwa kipindi cha taarifa hii ni kama ifuatavyo. A. Upatikanaji wa mashine mpya ya X-ray, digital X-ray ambayo inaendelea kufanya kazi vizuri. B. Upatikanaji wa mashine ya echo ambayo tumekopa kwa mkataba wa mfuko wa bima wa taifa NHIF. C. Ujenzi wa jengo la duka la dawa pharmacy ambalo lipo katika hatua ya kumalizia, finishing stage. B. Tunaendelea na ukarabati wa vyoo vya idara ya wagonjwa ya nje OPD. E. Tumekamilisha ukarabati wa chumba cha dharura emergency department. F. Tumenunua vitanda maalum 6 kwa ajili ya huduma ya dharura kwa gharama ya shilingi milioni 12,460,000. G. Tupo kwenye mchakato wa kununua cardiac monitors 3 kwa ajili ya kutoa huduma ya dharura. H. Kwa kushirikiana na shirika la GIZ tuna mpango wa kujenga neonatal ICU. Mhashamu Baba Askofu, changamoto kubwa zinazotukabili ni pamoja na hizi. A. Ukarabati wa miundombinu ya maji na umeme. Kwa kuwa majengo yetu mengi ni chakavu, kuna uvujaji mkubwa wa maji na umeme. B. Kichomea taka ngumu chetu, yaani incinerator, ni kidogo na ni chakavu. Tuna mpango wa kununua kipya na kikubwa ili kukabili hali halisi ya sasa.
Tumeona na mimi nitapeleka salamu. Kazi ni nzuri sana, majengo yamekuwa masafi, kazi zinakwenda vizuri. Mepya yale ya zamani tumeona yamefanyia ukarabati. Mimi nimezoea yale ya zamani, lakini leo amenishangaza na mwenzangu kusema hili jipya au la zamani, kumbe yote yamefanywa ukarabati. Mungu awabariki sana kwa kazi mnayoifanya hiyo. Mtalipwa, wala msiwe na wasiwasi. Mungu atawalipa pale ambapo mnajitahidi. Wafanyakazi, mimi naamini mnapendwa sana. Hospitali hii ya Teule inapendwa sana na inazungumziwa sana, na hiyo kuzungumziwa ni kwa ajili ya juhudi zenu mnazozifanya. Tunatembea sehemu nyingi huko, watu wanasema Teule, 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 Teule Muheza, ni kwa ajili ya huduma yenu mnayoifanya, na wengi mnasifiwa kwa ajili ya upendo. Sasa sijui hapo ni kweli au wanawasifu tu. Wanawasifia sana, wanasema manesi, madaktari wana upendo sana, wanamhudumia mgonjwa anajisikia kama yuko nyumbani. Lakini mimi siombi niumwe ili je nihakikishe, lakini niliona siku ambayo natoa damu, nilibembelezwa. Mimi ni muoga msiseme, lakini nilibembelezwa mpaka nikakubali kutoa damu daktari. Mimi ni muoga sana, lakini nawashukuru sana kwa jitihada hizo. Nimeona jinsi gani mnafanya kazi. Mungu awabariki sana katika hilo. Sasa hizi risala ni nzuri, zote ni nyingi na ni nzuri sana. Nitazichukua, nitampelekea bosi wangu,